Na
Na bwana, tupo kwenye msako wa kumsaka Mai wetu popote pale alipo, tunamsaka Mai bwana. Mai bwana, hatujui amekimbilia wapi.
Mai kakimbia mapema. Watu wamejivunja.
Asema marehemu alikuwa na mdomo sana.
Marehemu.
Alikuwa na mdomo sana.
Hebu marehemu yupo hapo. Utukumbushe ule mdomo wa marehemu.
Marehemu bwana. Hebu ngoja tumsikie marehemu. Nasikia ameacha madeni.
Sports Headquarters.
Kwa hiyo sisi hatuondoi kama tuna masikitiko kama tumemkimbia mtu au tumetaka kufungwa. Tumepoteza mchezo kwa sababu APR walikuwa bora na tunawapa pongezi zao.
Afrika msimu huu wamesajili wachezaji 29.
29 ndio.
Umeelewa? Kati ya hao 7 ndo ambao wamekwenda kwenye national team.
Wanabaki 22.
Wanabaki 22.
Wote walikuwa Mapinduzi.
Wote walikuwa Mapinduzi.
Walisajiliwa kucheza Mapinduzi.
Yes. Na kikosi ni hiki hapa. Abu Msheri, Dennis Nkane, Zawadi Mauya, Nixon Kibabage, Kibwana Shomari, Farid Mussa, Jonas Mkude, Crispin Ngushi, Gift Fred, Clement Mzize, Skudu Makudubela, Hafiz Konkon, Maxi Mpia Nzengeli, Shekhan Hamis, Joyce Lomalisa Mutambala, Jesu Ducapel Moloko, Okra, Salumu Abubakari, Yao Kouassi, Khalid Aucho. Sawa? Pacome Zouzoua. Sawa? Hawa ni wachezaji ambao hawajaenda na vikosi vya timu za taifa na walikuwa wako registered kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi.
Wapo tu mjini hapa.
Sasa wengine hawajaonekana.
Hiyo kimpango wenu sasa.
Sasa kama wengine hawajaonekana, zinapaswa kuwa ni lawama za nani? Za lawama za walioenda Mapinduzi zinapaswa kuwa ni lawama za nani?
Basi tusimame kwa pale ambako mwalimu kasema ameyatumia michuano ya Mapinduzi kutazama wachezaji wengine ambao walikuwa wapati nafasi kwenye kikosi na kuwapa nafasi vijana.
Na baada ya yeye kutazama message ambayo aliipata baada ya kile kichapo cha goli 3 ni ipi? Ni kitu gani amejifunza Miguel Gamondi? Sio? Kwamba ukitoa wale 7 ambao hawako wako kwenye national team, sawa? Ukitoa na Pacome ambaye hatujamuona, ukitoa Khalid ambaye hatujamuona, sawa, Yao Kouassi hatujamuona, ina maana hao
Ya Ukwasi,
Diarra naye yuko timu ya taifa, sawa.
Diarra yuko timu ya taifa. Sawa. Ina maana ukiplus hapa wanakuwa ni 10. 7 plus hao watatu ambao hawajaonekana wanakuwa 10. 29 ukitoa 10 maana yake wanabaki 19.
Ndio.
Sio? Kwa hiyo conclusion maana yake tunapaswa kusema hawa 19 hawastahili kuvaa jezi ya Young Africans.
Ha?
Umeenda mbali.
Neno gumu sana.
Umeenda mbali sana kwa sababu
Mbali ni wapi? Si ndo message ambayo tunapata. Mwalimu Gamondi anasema haya yalikuwa ni michuano maalum kwa ajili ya kuangalia wachezaji ambao kimsingi pengine hakupata fursa ya kuwaona kwa uzuri.
Ndio. Ndio. Yes.
Si ndio? Kuna 7 players ambao wako away na national team. Sawa. Kuna wachezaji watatu ambao tumezoea kuwa ni regular kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kwenye Kombe la Mapinduzi hakupata nafasi ambayo inafika ni 10 players. Sawa.
Hapo lakini Max Nzengeli umemweka wapi? Nzengeli umemweka wapi?
Amekuwa kianza, amekuwa akipewa nafasi. Max hayupo hapo. Yaani kwenye hawa watatu ambao walikuwa ni regular, ambao ni regular kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Sawa. Hawa tumewatoa, hawajapewa nafasi kabisa kwenye hii michuano. Lakini Max, yes, Max yumo.
Max kacheza mechi moja.
Umeelewa? So 29 ukitoa 10 maana yake baki 19. Umeelewa? Sasa hawa 19 ndio ambao mwalimu alikuwa anajipa nafasi ya kuwatazama kwenye Kombe la Mapinduzi.
Hawa waona
Sawa? Jana amechukua 3.
dirisha liko wazi, usisahau.
Kwa hiyo sasa hapo nataka kusema kwamba Yanga haina kikosi kipana.
Ndio message ambayo unajaribu kuipata. Na kumbuka
Kwa hiyo mwalimu kila alichokuwa anakifanya nyuma na watu kumlaumu mwalimu wa rotate timu, maana yake kuna alikuwa anashindwa kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawako katika viwango vile alivyokuwa anavitazama yeye.
Ndio tumeona hiyo.
Alisema kwenye mechi dhidi ya IF, kama mnakumbuka.
Nakumbuka ndio.
Alifanya rotation kubwa.
Msiba.
Sawa? Akaenda kuchukua kichapo kwa IF na akasema kwa sababu kulikuwa na fixture congestion Kulikuwa na mechi ambazo zimefuatana sana. Akaamua kufanya rotation, akawapa wachezaji wengine nafasi. Baada ya kichapo akasema nyie wenyewe mnaweza kutazama
Hali halisi
kwamba nikifanya rotation hiki ndo ambacho kinaweza kikatokea.
Simba
Lakini Wilson, tunategemea labda kumuona Babacar Sarr katika mchezo wa leo au mapema sana kwa sababu yuko Zanzibar.
Possibly. Yani uwezekano wa kupewa nafasi ni mkubwa sana, kwa sababu kama tulivyozungumza mwanzo kwamba hii ni michuano kwa ajili ya kuwapa nafasi kuona wachezaji ambao hawakuwahi kupewa nafasi, na tumeona so far Benchika kuna players ambao walisajiliwa msimu huu wamepewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao.
kina Karabaka.
Kina Karabaka wamepewa nafasi, umeelewa? So ninachotegemea ni straight, kwa sababu pengine isitokee platform nyingine nzuri ya kumpa game time na kumwassess vizuri huyu mchezaji, kwa sababu
Kwani huyu mchezaji ni wa kutazama Wilson? Huyu si mtu anaingia moja kwa moja kwenye timu.
anasema kumpa game time. Ni mchezaji ambaye Benchika yeye mwenyewe anamfahamu.
Ah?
Yes, Benchika anamfahamu, ni mchezaji ambaye amempropose, amemtaka, ameona kwamba kuna kitu ambacho anaweza kuja kuongeza kwenye kikosi cha Simba.
Ni wale ambao ulisema kwamba ni Jeff ama ni wewe kwamba uongozi wa Simba mwalimu kawaambia wavunje benki hata kama watapata wawili lakini wapate watu wa maana.
Yes, ni mimi ndo nilizungumza.
Mmoja wapo ndo huyo.
Yes, mimi ndo nilizungumza kwamba timu inahitaji upasuaji, timu inahitaji kufanya signing, sawa, lakini kwenye hizo signing ambazo mimi nazitaka lazima mtapasuka, lazima timu ivunje kibubu.
Ah?
Umeelewa?
Ndio.
Sio unasajili 10 alafu hao 10 wote hawawezi kusaidia timu, au baada ya msimu mnakuta mnavunja mikataba, mnaingia hasara. So yeye amesema mimi sihitaji wengi sana, kama mkiniletea wawili au watatu, lakini lazima mvunje benki.
Kosa ni mtu basi wanatosha.
So kinachotegemewa kwamba huyu ni moja kati ya hizo signing. Kwa sababu Simba kwa muda mrefu sana tulikuwa tunazungumza kuhusiana na issue ya kuhitaji a defensive midfield. Kuna mtu mmoja nilikuwa na somewhere nikamwona akawa ameandika, anasema Simba ina viungo wakabaji wengi. Amemtaja Mzamiru, amemtaja Sadio, amemtaja Ngoma, sawa. Lakini ukiangalia in reality hawa sio defensive midfielders. So typical natural defensive midfielders. Sio? Sadio ni box, more box to box. Mara nyingi anaondoka.
Ngoma
Mzamiru the same, sawa. Ngoma is more of a holding midfield. Yani ni yule playmaker ambaye anaicheza timu, yes, kuanzia chini.
Deep lying playmaker. Mtembeza timu
Umeelewa? So Simba walihitaji mtu kama Babacar, sawa, na amepatikana.
huyu Sari.
So ulichouliza kwamba atapewa nafasi hii leo, mimi naona straightforward atapewa hiyo nafasi.